Billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Falamma qadha Musa al-ajala wa sara bi ahlihi anasa min janibi turi nara qala li ahlihim kuthu inni anastu naran la'alli atikum minha bi khabarin aw jadhwatin minan nari la'allakum tastalun. Falamma ataha nudiya min shati'il wadi al-aymani fil buq'ati al-mubarakati min ash-shajarati an ya Musa inni ana rabbul alamin wa an alqi 'asaka. Falamma ra'aha tahtazzu ka'annaha jannun walla mudbiran wa lam yu'aqib. Ya Musa aqbil wala takhaf innaka minal aminin. Usluk yadaka fi jaybika takhruj baydaa min ghairi su'in wadmum ilayka janahaka min ar-rahbi fadhanika burhanani min rabbika ila fir'auna wa mala'ihi innahum kanu qauman fasiqin. Qala rabbi inni qataltu minhum nafsan fa akhafu an yaqtuluni wa akhi Harun huwa afsahu minni lisanan fa arsilhu ma'i rid'an yusaddiquni inni akhafu an yukadhibuni. Qala sanashuddu 'adudaka bi akhika wa naj'alu lakuma sultanan fala yasiluna ilaykuma biayatina antuma wa man ittaba'akuma al-ghalibun. Falamma ja'ahum Musa biayatina bayyinatin qalu ma hadha illa sihrun muftara wama sami'na bihadha fi abaina al-awwalin. Wa qala Musa rabbi a'lamu biman jaa bil huda min indihi wa man takunu lahu 'aqibatu ad-dari innahu la yuflihu adh-dhalimun. Wa qala fir'aunu ya ayyuhal mala'u ma 'alimtu lakum min ilahin ghairi fa'uqid li ya Hamanu 'ala at-tini faj'al li sarhan la'alli attali'u ila ilahi Musa wa inni la'adhunnuhu min al-kadhibin. Wastakbara huwa wa junuduhu fil ardi bighayri al-haqqi wa dhannu annahum ilayna la yurja'un fa akhadhnahu wa junudahu fanabadhnahum fil yammi fanzur kayfa kana aqibatu adh-dhalimina waja'alnahum a'immatan yad'una ila an-nari wa yawma al-qiyamati la yunsarun wa atba'nahum fi hadhihi ad-dunya la'na wa yawma al-qiyamati hum min al-maqbuhin. Aya 42. Parefu sana hapa kutoka 29 mpaka 42, lakini tukiongeza kasi tunaweza tukapakamata, kwa sababu maelezo yanaweza kuwa mengi sana. Haya, tuliondokana na simulizi Nabii Musa katika ile hatua ya kufika katika mji ule wa Madiana, akakutana na yule mtu mwema ambaye historia inamtaja kuwa ni Nabii Shuaibu, na wengine wanasema si huyo, lakini kwa vyovyote Qur'ani inaonyesha kuwa alikuwa mtu mwema. Na Biblia imemtaja, na katika vitabu vingine wanamtaja kwa jina la Jericho. Sasa wazungu wanamuita Jericho, ambaye hata baadhi ya Waislamu wamesema jina lake ni Jaruk, ambao ni Jericho wanavyosema Jaruk. Si lazima awe nabii, anaweza kuwa mtu mwema. Hayo ni mambo ya maelezo, lakini Qur'ani inaonyesha kuwa alikuwa mtu mwema. Tumefahamiana? Na akaozeshwa na mambo yakaenda. Sasa Mwenyezi Mungu anaileta story au habari ya Nabii Musa alayhi salam kurudi Misri, kwa sababu kama utakumbuka makubaliano yao wale, akae kwa muda kule kwa kuchunga na kulipa mahari, na akamwambia ukimaliza muda wote tulokubaliana, basi utakuwa na khiari yako we, uamuzi wako, kwa sababu umeoa. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anasema falamma qadha Musa al-ajala, basi pale alipomaliza Musa ule muda waliokubaliana, ambao ama itakuwa ni michungo minane au michungo mingapi?
10. Ala an ta'jurani thamania hijajin fa in atmamta ashran fa min indika. Mbona mnasahau? Na jana tu tumeyasema haya. Wengine wanatumbua macho tu, au hamtalii nyinyi? Mnaniachia peke yangu niseme, nye mburudike na maneno tu. Si huku nyuma akasema, kamwambia qala inni, aya 27, uridu an unkihaka ihda ibnatayya hataini ala an ta'jurani thamania hijajin fa in atmamta ashran fa min indika. Naye akajibu akasema qala dhalika baini wa bainaka ayyamal ajalain qadaitu fala udwana alayya wallahu ala ma naqulu wakil. Jana tu tumetoka kuyasema haya, kinaona watu mnatumbua macho kama vile hamkumbuki kitu chochote nilichokisema. Inanikera sana mimi hiyo. Kwa mimi napiga kelele, kumbe watu hata kumbukumbu hawaweki wala mtala hawafanyi. No, ni hatari. Ndio ni mambo ya burudani haya. Mimi sikuja kuonesha show hapa, nimekuja kufundisha. Ningekuwa nimekuja kuonesha show siwezi kukuulizeni jana kiuno likikata vipi. Hapa nimekuja kufundisha, lazima mzingatie. Falamma qadha Musa al-ajala, basi alipomaliza Musa ule muda wa miaka mingapi? Wako waliosema miaka 10, kwa maana ile michungo 8 wakasema ni miaka 8, na ile miwili akitimiza 10 itakuwa miaka 10. Lakini tukasema kwa sababu uchungaji ule ulikuwa ni wa kondoo au mbuzi na michungo yao inakwenda miezi 6 6, kwa hivyo itakuwa ni miaka 4 kwa 5. Ndio tunaipa nguvu kauli hiyo. Lakini tukasema tusizozane sana. Anayesema 10 haya, anayesema 5 haya, kwa sababu si jambo ambalo linatujengea sheria au utaratibu au nini, ni masuala ya historia na kujiongeza tu. Alipomaliza ule muda, wasara bi ahlihi, akenda sasa na familia yake, kaondoka na familia yake. Na neno ahli katika lugha ya Kiarabu linahusu mke na linahusu mtoto, wote wanaingia katika neno ahli. Na mke anaweza kuwa peke yake hana mtoto akaitwa ahli vile vile. Huu ndo mzozo wangu wakati mwingine na jamaa wanaowakataa wake za Mtume, alafu wakajifanya wao wanatetea Ahlul Bait. Sasa unatetea vipi Ahlul Bait na wewe unakataa wake za Mtume? Na neno ahli haliwezi kumwacha mke, lazima limuingize. Shaghalatna amwaluna wa ahluna fastaghfir lana, watasema tumeshughulishwa na mali zetu na familia zetu. Familia inomshughulisha mtu si mke na wanawe, kwa hiyo ahli. Lakini kule vile vile Nabii Ibrahim alipoambiwa rahmatullahi alaikum ahlal baiti, rehma ya Mwenyezi Mungu juu yenu watu wa nyumba, ambao Bibi Sara alikuwa hajapata mtoto, anaambiwa mtapata mtoto, akashangaa, akaambiwa hii ni rehma ya Mwenyezi Mungu kwenu ahlal baiti, watu wa nini? Wa nyumba. Sasa watu wa nyumba na mtoto wenyewe hajazaliwa, kwa hivyo atakuwa nani? Si mke na mume tu hapo. Kwa hivyo neno ahli linaingiza mke, haliachi kumuingiza mke. Wasara bi ahlihi, akenda na mkewe. Na watu wa historia wanasema hapo walishakuwa na mtoto, na wengine wanasema wala si mmoja. Kwa nini? Kwa sababu kule tumesema miaka 5 kwa uchache, au miaka 10 kwa wale wanaoona kwamba alichunga miaka 10. Sasa mtu kaoa kakaa miaka 5 na mzima, atakuwa hajapata mtoto kweli? Mmoja huyo, kama hana uzazi wa mpango. Hao wenye uzazi wa mpango wanapishana miaka 2 mpaka 3. Tumesema uchache kule ni 5, na wengine wameitafsiri 10. Sasa atakuwa na mtoto mmoja tu. Ndio maana akasema wasara bi ahlihi, akenda na familia yake, akenda na familia, yani mkewe na wanawe, na tena ni watoto wenye kuweza kufahamu kama ni miaka 10 na hata miaka 5 bado mtoto anaweza kuwa ni mwenye kufahamu. Aya 29, ami utoro au kuchelewa. Falamma qadha Musa al-ajala, alipomaliza Musa ule muda wa machunga ambayo ni mahari. Sasa keshalipa mahari, hadaiwi tena, na ile ya ziada keshapata naye mwenyewe rasilimali. Wasara bi ahlihi, na akenda na familia yake. Anasa, aligundua minjani bituri, Kwa upande wa lile bonde la Turi au kwa upande wa mlima wa Turi, maana ule mlima unaitwa Jabal Tur na lile bonde lake maarufu linaitwa bonde la Sinai. Wa Turi Sinina wa hadha albaladil amin. Bonde la Sinai ni kubwa sana, linachukua sehemu ya Israeli, linachukua sehemu ya Misri, linachukua sehemu ya Syria, liko kama kwenye mpaka, bonde kubwa sana la Sinai. Na hata Jordan inaweza kuwa inachungulia kidogo katika bonde la Sinai, kubwa sana. Lakini Jabal Tur ndio kitu kikubwa. Basi Anas aligundua au aling'amua, kwa maneno mengine ya kizamani. Kung'amua maana yake kugundua kitu ambacho si cha kawaida. Min janibi Turi, kwa upande wa lile Jabal Turi aligundua naran, moto. Kaona kuna moto unawaka kule. Qala li ahlihi, akaiambia familia yake, mkuthu, ketini, kaeni, msinifate mimi nakwenda, nyie kaeni hapa. Mkuthu, na unaona amri hiyo ni ya jamu. Mkuthu, hakumwambia mkuthi kuwa mwanamke mmoja, mkuthu, kaeni. Kwa hivyo anasema na mkewe, anasema na wanawe pia. Tumefahamiana? Ingawa wako waliolazimisha wakasema naweza kwa mmoja na ukamwambia mkuthu, kwa sababu kule kasema rahmatullahi alaikum ahlal baiti kwa Nabii Ibrahim kule, na wakati bado hajapata mtoto. Lakini kwani Ibrahim si alikuwa yeye na mkewe walikuwa wawili wale? Alaikum, unaweza kuambia hivyo rahmatullahi alaikum ahlal baiti, na kwa sababu anatabiriwa mtoto atakuja. Mkuthu, kaeni. Inni, hakika mimi, anastu nara, nimegundua moto, nimengamua mahala pana moto. Basi laali, huenda mimi, atikum minha, nikakuleteeni kutokana na moto huo, bikhabarin, habari yoyote ile njema kule kwenye moto, pengine kuna watu, kuna vyakula, kuna nini, ziko taarifa naweza kukuleteeni. Au jadhwatin minan nari, au jinga la moto nkaja nalo, kaa la moto linawaka nikalileta. Kwa nini? La'allakum tastalun, mpate kujikanza, mpate kuuota ule moto, muondoe baridi. Inaonekana hali ilikuwa ni ya baridi. Kujikanza kunakuja katika maana mbili, moja kama mtu kaumia, na moja kama vile moto ana baridi sana, anajikanza moto pale, anakaa karibu na moto apate ile joto. Au pia Kiswahili chengine kuuota moto, wengine wanaota moto, yani wanatoa baridi. Na inaonekana kwamba hii safari ilikuwa ni ya baridi, na huenda ikawa ulikuwa ni usiku. Tumefahamiana? Hasa neno lile sara biahlihi, mara nyingi sara inakuwa nini? Inakuwa usiku. Kwa hivyo inawezekana kwamba ilikuwa ni usiku na baridi kubwa, na usiku ndio moto kama unawaka mbali unaonekana kwa haraka kuliko mchana. Kwa hiyo mazingira yanaelekea kama ilikuwa ni usiku. Tumefahamiana? Nairudia aya hii. Falamma qadha Musa al-ajala, basi pale alipomaliza Musa ule muda wa machunga waliokubaliana kulipa mahari, wasara biahlihi, akaenda na familia yake. Anasa, aligundua min janibi turi, upande wa Jabal Turi, naran, moto, aliungamua moto. Qala li ahlihi, akaiambia familia yake, mkuthu, ketini, kaeni hapa, inni, hakika mimi, anastu nara, nimeugundua moto, la'alli, huenda mimi, atikum minha, nikakuleteeni kutokana na moto ule, bi khabarin, khabari yoyote ile, kama kuna watu, kuna vyakula, kuna nini, au jadhwatin minan nari, au jinga la moto, kaa la moto, la'allakum tasaluna, mpate kujikanza, mpate kuuota ule moto, mtoe baridi katika miili yenu. Hicho ndio kilichomvuta Musa. Yeye ana mawazo kwamba kuna moto unawaka na kwamba nkenda nitakuta watu naweza kupata msaada wa ziada, au sipokuta watu madhali pana moto, nitachukua kuni nitaunguza pale, nitapata moto, nitaondoka nao, nitakuja huku kwa ajili ya kuwashia watu wangu moto, familia yangu, ili wapate joto kutokana na baridi iliyokuwepo.
Ndio mawazo ya Nabii Musa wakati anakwenda kwenye upande wa mlima. Falamma ataha, basi alipoujia ule moto, yani alipofika mpaka penye ule moto, nudia, pakaitwa. Nani aliyeita? Hajamjua. Pakaitwa mabdul majhuli, nudia, sio nada. Nudia, pakaitwa, yani pakatoka sauti hapo. Min shati ilwadi, katika ufukwe wa bonde al-aymani, la upande wa kulia. Bonde la upande wa kulia lina ufukwe wake wa kujaa maji, siku za mvua linakuwa kama bwawa. Fil buqati almubarakati, katika eneo lililobarikiwa. Minashajarati, kutokana na ule mti maarufu. Wengine wanasema ulikuwa ni mti wa zaituni, na wengine wanasema mimi mti mwingine wote, kwa sababu Qur'ani imeutaja mti wa watini, alafu ndio ikaja waturi sinin, ndio hilo bonde la Sinai. Wa hadha albaladi lamin, na mji wa amani. Na kule kasema wa shajaratun tambutu fi turi saina wa sibghin lilakilin, na uko mti unaoota katika bonde la Sinai na ni mchuzi kwa walaji, manake unatui kama vile tui la nazi, unafanywa mchuzi wa nazi, na huko mchuzi unafanywa kutokana na zaituni, zaituni kama nazi matumizi yake. Kwa hivyo inategemea, inaelekea zaidi ni mti wa mzaituni. Na siku hizi tena hawa watangaza biashara zaituni, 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 tuna mafuta zaituni yanatibu na nini, hatujui kama ni changa la macho au mengine ni zaituni ya kweli. Maana siku hizi wauza dawa wamekuwa wengi, watangaza uganga wamekuwa wengi siku hizi. Haya. Kwa hivyo falamma ataa, alipofikia ule moto, nudia, pakaitwa min shati, katika ufukwe alwadi wa bonde alaimani, la upande wa kulia, fil buqati almubarakati, katika eneo lililobarikiwa, mina shajarati, katika ule mti, pakaitwa an ya Musa, kwamba ewe Musa. Kwa hiyo Nabii Musa akasikia sauti ya Musa, ewe Musa. Na ule mchezo walioekti wale wazungu unaitwa Ten Commandments, akasikia oh Moses, ndo ya Musa. Wao wamefanya kwa Kiingereza oh Moses. Kwa Kiisraeli wangesema yo Moshi. Moshi kwa Kiisraeli ni Musa, sio Moshi wako. Moshi alikuwa kwa waziri mkuu mmoja katika Israeli anaitwa Moshe Dayan, yani Musa Dayan, za Moshe Dayan. Tena alikuwa chongo, alikuwa anafunga kile kiduba na cheusi hapo, mkorofi kwa kweli. Miaka ile ya 70 tunakumbuka sisi habari za Moshe Dayan zinatangazwa kwenye TV, kwenye maredio na nini. Wakati mwingine TV ndio inamuonesha picha yake Moshe Dayan na jicho moja. Alikuwa mwanajeshi huyo, hatari huyo. Akisema fyeka fyeka, akisema piga piga, hana maneno eh? Kwa ya Musa, ewe Musa, kasikia sauti hiyo. Inni, hakika mimi ninayekuita, ana Allahu, mimi ni Allah Rabbul Alamina, Mola wa vilimwengu vyote, ndio ninayekuita we Musa, si mwingine. Kwa hivyo Nabii Musa ndio anasikia sauti ya Mwenyezi Mungu moja kwa moja, na ndio Musa akaambiwa kalimullah, wa kallama Allahu Musa taklima, na Mwenyezi Mungu akasema na Musa ana kwa ana, yani maneno moja kwa moja bila kupitia Jibril. Na Mtume sallam katika safari ya Miraji imethibitika pia kwa akasema na Mwenyezi Mungu moja kwa moja. Kwa hivyo hii ya Musa imekuwa ni pamoja na Miraji. Mwezi wake ndio ushamalizika, au ndio huu? Mambo ya Miraji wanaofanya ndio huu mwezi wake. Ndio huu mwezi wake. Karibu mtaanza habari zenu. Haya. Inni, hakika mimi, ana Allahu, mimi ndio Allah Rabbul Alamina, Mola wa vilimwengu vyote, anamwambia. Wa an alqi asaka, na kwamba itupe fimbo yako, na kwamba itupe fimbo yako, weka chini fimbo hiyo.
Fimbo hii imetoka wapi? Ndo wanasema kule alipokuwa kuna kufanya kazi ya nini? Ya kuchunga, ndo alikuja nayo. Kwa nini aliendelea kutembea nayo? Huenda alikuwa na baadhi ya mifugo katika safari yake, au alishazoea tu kutembea na fimbo. Lakini kwenye Taha inaonesha alikuwa bado anachunga, kwa sababu alipoambiwa wama tilka biyaminika ya Musa qala hiya asaya atawakkau alaiha wa ahushu biha ala ghanami waliya fiha maaribu ukhra. Kwa hivyo aliendelea na ile kazi, inaonekana alikuwa na wanyama huyu. Basi akaambiwa tupa kilicho katika mkono wako wa kulia, tupa fimbo yako. Falamma raaha, alipoiona fimbo ile, tahtazu, inatetemeka. Tahtazu ndo ihtizaz, vibration. Hizi simu hizi ukiambiwa weka kwenye vibration, hut telefon fil ihtizaz, weka simu kwenye vibration. Ihtizaz, kutetemeka, kuvibrate. Bibi Maryam kaambiwa kule, wahuzi ilaiki bijidhi nakhlati tusaqitu alayki rutaban janiya. Huzi, tikisa, tahtazu. Umenelewa? Sasa tupa fimbo yako. Yeye anajua fimbo, akaitupa. Kuitupa sasa inacheza cheza. Huku katika Kasas anasema kwa ufupi, kwenye Taha akasema kwa urefu zaidi. Basi alipoiona inatetemeka, kaannaha janun, kama kwamba hili ni joka kubwa sana. Neno jan lina maana ya jini na lina maana ya joka, chatu. Wanazuoni wengi wamepita kwamba kaannaha janun, kama kwamba ni jini. Kwani Nabii Musa alikuwa na uzoefu na majini? Sasa inakujaje habari ya jini ghafla? Halafu jini kwani kazi yake kutetemeka? Halafu jini kwani linagaragara? Inakuwa neno kulitafsiri janun, jini, unalazimisha sana. Janun maana nyingine ni nyoka, chatu. Kwa hivyo alipoiona fimbo ile kama kwamba ni chatu kubwa, na Mwenyezi Mungu akasema neno kaanna, kwamba si chatu, ni mfano tu wa. Falamma raaha, alipoiona ile fimbo, maana asa ni muannath, raaha inarudi kwenye fimbo, kwa sababu kule kaulizwa ma tilka biyaminika ya Musa, qala hiya asaya atawakkau alaiha wa ahushu biha ala ghanami waliya fiha maaribu ukhra. Kwa hivyo asa ni muannath katika lugha, dhamiri yake ni hiya na ha. Falamma raaha, alipoiona ile fimbo, kaannaha janun, kama kwamba ni chatu. Kwa hiyo ule ni muonekano, si chatu katika hali halisi, lakini Mwenyezi Mungu anakufanya uone kuwa hilo ni nini? Chatu. Chatu ni nyoka mkubwa, aina ya nyoka mkubwa. Walla mudbiran, aligeuka kinyume nyume, aligeuka kinyume kinyume nyume. Walam yuaqib, wala hajarudi nyuma, yani kule kwenye fimbo hakurudi tena, kageuka kinyume nyume, yani kaipa fimbo mgongo, akaelekea upande wa mbele kule, hajarudi alikoitupa fimbo yake mwenyewe, akaiogopa. Yani fimbo kaitupa pa, alipoona nyoka kapiga mgeuko. Tumefahamiana? Akarudi kule alikotoka kwa uoga.
Ya Musa, ewe Musa, aqbil, elekea, usitupe mgongo. Wala takhaf, wala usiogope habari hii. Kama ingekuwa hajageuka asingeambiwa elekea. Umenifahamu? Ni kama mtu anakuonesha kaumia mahala alafu kidonda kachanika mpaka mfupa unaonekana unafanya hivi, elekeza uso bwana, usiogope, hali ya kawaida hii. Tumefahamiana? Au unamuona mtoto analia na wewe unakula, muuza nini mamake? Anamfungua chupa anakuonesha kanya mavya. Mimi nakula bwana. Aqbil wala takhaf, elekea usiogope. Ndo kazi za kila siku hizo, kuona mavi ya mwanao na wewe unakula. Ai, wanaume wengi hatuwezi. Wanawake wana moyo kweli, anasafisha mavi ya mwanawe alafu anakaa kitako anaendelea kula. Wewe huthubutu. Ukigusa sema kisha nichafua roho, siji tena kula. Elekea wala usiogope. Innaka minal aminin, hakika wewe ni katika watu wenye amani, halikudhuru hili jambo, usiogope. Kuna mtu mmoja alisema Nabii Musa hakuwa shujaa, kaulizwa kwani fimbo yake mwenyewe ilipokuwa nyoka kaiogopa. Kwani unafikiri mtu nani alikuwa anaweza kirahisi namna hiyo? Wewe ndevu zako mwenyewe ukizinyoa alafu kaziona zimekuwa nyungu nyungu, ukaambia zikamate, utakimbia mbio. Useme nyungu nyungu hizi zilikuwa ndevu nyungu nyungu tu, watakutisha. Ubinadamu, elekea wala usiogope, hakika wewe ni katika watu wenye nini? Wenye amani. Usluk yadaka fi jaibika, pitisha mkono wako katika mfuko wako. Pitisha mkono wako katika mfuko. Jaibi ni mfuko. Usluk mansalaka tariqan, atakayepita njia. Usluk yadaka, pitisha mkono wako fi jaibika, katika mfuko wako. Na wanasema mifuko ile ilikuwa si mifuko ya kanzo au ya suruali, ni ule mfuko wa koti ule wa zamani wa kutia hapa, kama mifuko ya wanawake. Au wanawake wanaweka kwenye sidiria vitu vyao, sio kwenye mifuko. Wazee wa zamani walikuwa na makoti na mifuko ya ndani, na ilikuwa kwa saa zamani ile ya kuvaa kama vile ya kidani, alafu inatoka kwenye mfuko wa ndani wa koti. Ndani ya koti kuna mfuko hapa juu wa ndani, ndio yeye alikuwa na mfuko wa aina ile, ambao mara nyingi hata ukilala ukisinzia mtu kuja kuchukua kitu kilichomo mle inakuwa kazi ngumu kuliko mifuko hii mingine. Usluk yadaka, pitisha mkono wako fi jaibika, katika mfuko wako. Lakini ndio ule mfuko wa kifuani huku mbele. Waliyadhribna bikhumurihinna ala juyubi hinna, wapige mitandio yao mpaka kwenye mifuko yao, yani zile sehemu za maziwa wanazowekea watu wanawake pesa. Basi pitisha mkono wako kwenye mfuko wako. Usluku yadaka fi jaibika, pitisha mkono wako katika nini? Mfuko wako. Takhruju baida, utatoka mweupe, min ghairi suin, pasina ubaya, utatoka kama unawaka taa. Na hii tena inatuthibitishia kuwa tukio hili lilikuwa usiku. Lingekuwa mchana, ingekuwa kazi ya kuona huo mng'aro ni ndogo. Kwa upitisha mkono wako kwenye mfuko huku juu, ukiutoa utatoka mweupe tena, min ghairi suin, pasina ubaya. Si kwamba unaunguza, utakuwa kama tochi tu, haileti madhara yoyote. Ndio min ghairi suin, pasina ubaya. Wadhmum ilaika janahaka, na zikumbatie kwako mbavu zako. Janah ni mbavu, kwa ndege anakuwa ni mabawa, lakini kwa mtu ni nini? Mbavu. Anaambia kumbatia mbavu zako hivi, bana mkono mmoja ulete huku na mkono mmoja ulete huku, bana mbavu kama vile una baridi. Umeona nilivyokaa hivi?
Mimi hili nilikuja kuliona kwa kocha wangu wa timu ya mpira ambaye ni kocha mzuri mpaka amekuwa kocha wa timu ya taifa, na yeye mwenyewe amecheza timu ya taifa. Tukianza kuingia kwenye mechi mwanzo kabisa, ikiwa mechi ile ni kali sana, nasema bana mbavu kwa mikono yote miwili, unabana mbavu, fumba macho kwa dakika moja, unafumba macho, sikiliza mapigo ya moyo, unasikiliza, sema katika mawazo yako, mapigo tulia, mapigo yanatulia, achia, alafu unaingia uwanjani. Anakupunguza mchecheto, mambo yale kuogopa, mara mpira umekugonga, unaingia pale una confidence. Kwa hivyo ile ni kujenga kujiamini. Na utaikuta kule kwenye sira tunabawia Mtume salam alipoteremshiwa Iqra, alikunjwa na Jibril, akabanwa kumtoa hofu. Hata baridi ikikuingia unaitoa namna hiyo hiyo ya kujikusanya sana. Hayote yana mantiki yake. Wadhmum ilaika janahaka, nazibane kwako mbavu zako, minarrahbi, kutokana na hofu. Arrahbi ni hofu, ikutoke hofu, mambo ya kuogopa ogopa. Ukiona jambo la kutisha, wewe fanya hivyo tu. Watu wa afya wanasema kitendo hiki kinaishusha pressure chini kama imepanda. Na ndio maana watu wenye pressure ikipanda sana wanapewa kitu kama koti, wanavaa ndani, alafu kinavuta huku na huku, alafu kinagandishwa, linabana pale katikati kupunguza mapigo ya moyo. Lipo dude la kuvaa hasa, linakuwa laini laini hivi, lakini lina sehemu ya kugandishia. Unavuta huku unagandisha mpaka huku, unavuta huku unagandisha mpaka huku, kama lile la kubana tumbo, hili la kubana mbavu, mapigo ya moyo yanashuka. Kwa hivyo kazi yake kushusha pressure. Hapa ilikuwa Nabii Musa anashushwa nini? Pressure. Asiogope. Tutaziona mantiki zake hizi kidogo kidogo, kwanza tufahamu tu. Fadhanika burhanani, basi hizo ndio hoja mbili mirabika, kutoka Mola wako. Burhan ni hoja, lakini mara nyingi burhani ni hoja ambayo inaingia ndani ya nafsi ya mtu, ndio burhani. Katika mambo ya kiroho burhani maanake Mwenyezi Mungu anakuletea hoja, huwezi kuibishia, lazima uifuate, na linakuwa jina la mtu, mtu anaitwa Burhani. Na burhani ni hoja. Qul hatu burhanakum in kuntum sadiqina, sema leteni hoja yenu kama nyinyi ni wasema kweli. Sa burhan. Fadhanika, basi hizo mbili burhanani ni hoja mbili mirabika, kutoka kwa Mola wako. Ile hoja ya kutupa fimbo ikageuka nyoka, na ile hoja ya kuutia mkono ndani ya mfuko wa koti ukatoka kama taa unawaka. Hizi ni burhanani. Hoja hizi mbili kwanza zikujenge wewe kuamini kwa kweli Mwenyezi Mungu kakutuma, kwa sababu huna uwezo wa kuifanya fimbo ikawa nyoka, wala huna uwezo wa kufanya mkono wako ukawaka taa, kakupa. Kwa hivyo unapata utulivu kwamba ninazo hoja mbili kutoka kwa nani? Kwa Allah. Lakini pili, unakwenda kupambana na Firauni ambaye ni mbishi na atataka hoja kwamba kama Mungu kakutuma kakupa ushahidi gani? Kwa hivyo hoja mbili kwako kukusaidia kukujenga imani, lakini pili, unapokwenda sasa kushindana ukatoe hoja hizi katika mashindano. Firauni alikuwa kwa maneno humwezi kwa maneno kabisa. Firauni anapindua kila wakati, ukisema hivi anapeleka hivi, ukisema hivi anapeleka hivi, mjanja kiama, na anawavuruga watu kwa kweli. Sasa lazima uwe na nguvu ya kwenda kupambana naye. Hizo hoja mbili kutoka Mola wako. Ila Firauna, kwenda kwa nani sasa? Firauna. Isitoshe wa malaihi, na tume yake na kamati yake na jopo lake na ile timu yake, ndo malai. Firauni alikuwa yeye ndo mkubwa, lakini alikuwa na kundi la watu, na mle ndani ya kundi lake ana watu wa aina zote. Mwizi mkubwa kuliko wote katika mamlaka yake anamteua kuingia kwenye lile jopo, anaambia wewe nitakulipa sasa, acha wizi, lakini nataka tu nisaidie, nikitaka mimi ukaibe utakwenda kuiba.
Mganga mkubwa kuliko wote, anaambia sasa usigange kokote, utafanya kazi Ikulu. Kitaka mioroge utaroga, kitaka utibu utatibu. Muongo mkubwa kuliko wote, nasema sasa usiseme uongo mpaka nikuamrishe, kaa hapa. Mbabe kuliko wote, msomi kuliko wote, yani jopo lake anachukua watu wenye vipaji na uwezo mkubwa basi, hachukui mbumbumbu mle ndani, ndio ma think tank wake. Yeye Firauni ndio mwenyekiti wa kikao cha watu wenye akili wote ndani ya mamlaka yake. Umenifahamu vizuri hapo? Watu wengi tunapomzungumza Firauni tunafikiri alikuwa mjinga. Hakuwa mjinga Firauni. Na kama ingekuwa ni Nabii Musa tu wanaoshindaniwa na Firauni bila msaada wa Mungu, Nabii Musa angeshindwa vibaya sana. Hata goli moja asingepata, angebwa 9-0. Lakini Mwenyezi Mungu akasema huyu udhaifu namsaidia. Kwa hivyo Firauni alikuwa hapambani na Musa, anapambana na nani? Na Mwenyezi Mungu. Angepambana na Musa kama Musa, Musa asingesimama mbele ya Firauni. Kwa hikma za kibinadamu na uwezo wa kibinadamu, Firauni kwa kishakusanya kila kitu kinachohitajika kwa mapambano na utawala. Lakini Mwenyezi Mungu anataka kuonesha wanuridu an namunna ala alladhina studhifu wanaj'alahum a'immatan wanaj'alahumul warithina wanuriya fir'auna wa hamana wa junudahuma ma kanu minhum yahdharun. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu alitaka tu amshinde Firauni, akatengeneza huo utaratibu. Haya. Kwa hivyo Firauni na ende kwa Firauni na kundi lake na jopo lake, ila Firauna wa malaihi, kwenda kwa Firauni na jopo lake. Innahum kanu qauman fasiqina, hakika wao huyo Firauni na jopo lake au tume yake au kamati yake walikuwa watu waovu. Licha tu ya ukafiri ule, ukafiri Mwenyezi Mungu angeweza kuwavumilia kwa sababu atawahukumu siku ya Kiyama, lakini walikuwa watu waovu, wanaonea wenzao, wanawadhulumu wenzao, wanatesa watu, wananyanyasa. Tumesema wakina Sadbeka, kwa mtu anaitwa Sadbeka au Asadbaka Simbakalia, alikuwa na mitaimbo, badala ya kufulia nazi anaitia kwenye sehemu zinazotoka vinyesi za watu ambao wanampinga Firauni, kama anachokora karo la mjini kule manispaa kwa mtaimbo. Tampinga Firauni, umpingi basi ukome mara ya mwisho yeah. Ukitoka wewe na duburi yako, mdomo wako na duburi yako viko sawa sawa kwa upana. Shenzi. Ukibado na haja hapa chooni ufiki, ushajipaka ina mapajani moto. Ukimwona mwenzako yuko namna ile, ukiamua siku ya pili unasemaje? Firauni Mungu, wasema Mungu kuliko miungu wote mara mbili. Astaghfirullah rabbil azim. Kwa sababu unataka kujiepusha na nini? Na mabalaa. Alikuwa na jopo la kila watu, wakorofi, wahuni, watesaji, wenye akili, wajanja, wote anao yeye. Ni kazi ngumu kupambana naye. Innahum kanu fasiqin qauman fasiqina, hao walikuwa watu waovu. Kwa hakika wao walikuwa watu waovu, wanafanya mambo mabaya mabaya katika dunia. Wakimtaka mwanamke mzuri, kama ni mkeo utalazimika tu kuwapa. Wakimtaka kwa muda uwape kwa muda, wakimtaka kwa kudumu uwape kwa kudumu. Kama umemtaka kwa muda akakurejeshea, ole wako umwache, utapata tena kisago. Sisi tumekwambia tunamtaka kwa muda, na mwakani tulikuwa na hamu naye tutamchukua tutakurudishia, ubaki na hivyo hivyo. Wakimtaka yamle yamle ya kinondo, ndio umeshamchukua yamle yamle. Dunia hiyo bwana, tusiombe kabisa ikajirudia tena katika ulimwengu, tutaweza kukufuru wengine. Tutaikataa imani kwa mambo hayo. Sema mke wangu namtaka mimi bwana. Unakufuru tu. Sema kwa usalama wangu. Haya. Qala, kasema Nabii Musa baada ya kuambiwa nenda kwa Firauni na watu wake, hilo jopo, akasema Rabbi, Mola wangu we, inni, hakika mimi, qataltu minhum nafsan, Nimetoa kwao roho, nishaua mtu huko. Mnakumbuka kesi ile akaua akakimbia. Tokea hapo mimi nimeondoka kule kwa sababu ya kuua. Tena wewe unaniambia nirudi kule kule. Hawa watu nitakwenda kuwaambia nini? Mimi nitakiwa nikawabembeleze wanisamehe. Fa akhafu, basi naogopa an yaktuluni, wasije wakaniua. Ya ulmutakallimi mahdhufa wal kasratu qablaha dalilun ala hadfiha, uko nuni zote zina fatha. Wa an alqi asaka falamma ra'at tazuka najanun wala mudbira wala yuaqib ya Musa aqbil wala takhaf innaka minal aminina usluk yadaka fi jaybika takhruju baydaa min ghairi su'in wadhmum ilayka janahaka min arrahbi fadhalika burhanani min rabbika ila fir'auna wa mala'ihi innahum kanu qauman fasiqina. Qala rabbi inni qataltu minhum nafsan fa akhafu an yaqtuluni, sio yaqtuluna. Unaona hapa pana kisra, asileke an yaqtuluni, naogopa wasije wakaniua. Ndio ile wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni ma uridu minhum min rizqin wama uridu an yut'imuni. Lakini zinaondolewa zile hii, zinabakia ni nini, na unasimamia kwa sekna yut'imun ya'budun, Kwa sababu kutafuta mdundo. Kwa hivyo utafuta mdundo ani yaqtulun, utasimamia sekna kama zile nyingine zote upate mdundo, lakini asili yake ani yaqtuluni, wasije wakaniua mimi kwa lile kosa lilolifanya. Kwa hiyo Nabii Musa alikuwa anataka kupiga chenga mwili hapa, hataki kwenda. Tumefahamiana? Alikuwa anachomoa kijiti, halafu anajidai kupendekeza. Wa akhi Harunu, na kaka yangu yule Haruna, huwa afsahu minni lisanan, ana fasaha kuliko mimi ya lugha. Mimi kusema sijui, mahasira tu, na kwenda kuwaambia nini watu wakanifahamu. Hasira zangu mmempiga mtu ngumi moja tu chini. Na aghlabu watu wanaojua kupigana mashujaa wanakuwa hawawezi kusema sana, na aghlabu ya watu wanaoweza kusema sana hawapendi kupigana au hawawezi. Mimi sipendi, sio kwamba siwezi, lakini kuna wengine hata kuweza hawawezi. Maana mimi zamani nilikuwa si msemaji nilipokuwa mdogo, lakini nilikuwa mpiganaji. Shampiga mtu ngumi kichwa akalazwa hospitali siku 3. Nilikuwa natafutwa na polisi mpaka wazee wakaenda wakafuta kesi na nini. Jumping diving head inaitwa. Nilitoka mzima mzima nikaruka naye hapa, ili dude likapiga hapa kata. Siku 3 macho anacheza tu kama nini, akrabu za sanga na drip wanasaidiwa. Kichwa kimoja, Salum kichwa, piga kichwa kimoja tu kwa maasira. Na wakati nilikuwa hata kusema siwezi mimi, kimya. Nilipoanza kuja kuwa msemaji moga kama yeye hakuna, nikisikia ndu niko kule. Ukiwa msemaji sana unakuwa si shujaa sana, na ukiwa shujaa sana unakuwa si msemaji. Mara chache inatokea kuwa na sifa zote mbili, kama Saidina Ali bin Abi Talib radhiallahu anhu alikuwa msemaji mzuri na shujaa pia, lakini kinyume chake Hamza alikuwa shujaa lakini alikuwa si msemaji mzuri. Tumefahamiana? Kwa hivyo akasema akhi Harunu, na kaka yangu Haruna, maana Haruna ni mkubwa kuliko yeye. Huwa afsahu minni lisana, ni ana fasaha zaidi kuliko mimi ya lugha. Wako walio tafsiri hapa fasaha ya ulimi wakidai Nabii Musa alikuwa na utata. Wengine wanasema alikuwa na kigugumizi, na kigugumizi nacho kinakwenda na hasira. Piga wewe, mimi taka pumbavu hapa. Mara nyingi watu wa vigugumizi na hasira, suppression na kigugumizi vinakwenda sambamba. Kwa hivyo wengine wanasema Nabii Musa alikuwa na kigugumizi. Wengine wanasema alikuwa na utata kwenye ulimi kwa sababu ya hikaya moja wameitengeneza, haina uhakika, kwamba Firauni aliwahi siku moja kufikiria kumchinja, sababu anamlea mle, keshajua kwa wale watoto waliowachinja wote ni kama Musa, lakini yale matumaini kwamba atamlea yeye na mkewe anampenda anamtaka. Saa 2 kweli saizi au ni mie tu? Mbona muda unakwenda haraka namna hii, na saa 2:06 tumesema adhana. Hii balai, twende tumalize dakika 5. Wanadai Firauni akamwekea koko atende na jinga la moto, hapo akakaa na upanga, Akiwa mdogo Firauni, nani Musa, akasema akichagua koko atende manake ana akili, nitamkata kichwa. Lakini akichukua jinga la moto manake mpumbavu, simuui. Basi mtoto Nabii Musa akamwambia achukua hapo. Akawa anataka kuchukua ile tende. Akasema mkono wake ushasogea kwenye tende, Jibrili akampiga ubawa, we utauliwa, nenda huko. Na Firauni hauoni ule ubawa wa Jibrili, akampushi kwa ubawa kushoto. Kwa ndo akaenda huko akachukua jinga la moto akalitia mdomoni. Firauni akasema toto pumbavu, akalitoa jinga la moto. Siliui litakamu. Burungutu namna hii mnamtilia nabii wa Mungu Musa. Chonde chonde, we shikeni adabu zenu nyie. Si kweli bwana, eh? Haya ni maneno yamejazwa tu kwenye baadhi ya vitabu. Nabii wa Musa, nabii wa Mwenyezi Mungu, Nabii Musa, nabii wa Mwenyezi Mungu hawezi kudhalilishwa kiasi hicho, na Mwenyezi Mungu akaachia mambo hayo yamkute. Inaonekana si kweli, eh? Lakini alikuwa na ile tabia ya hasira moja, inawezekana alikuwa na fasaha. Lakini pili, Nabii Musa kalelewa ndani ya nyumba ya Firauni ambako kulikuwa kuna lugha nyingine, na huku mitaani wana wa Israeli wana lugha yao nyingine, ambako Harun amelelewa kwa wana Israeli. Kwa pia Nabii Musa angeweza kuzungumza na Firauni vizuri, lakini hawa watu wake alikuwa hana fasaha ya kuzungumza nao kwa sababu ya kulelewa nao na lugha yao alikuwa haitumii vizuri kuliko anavyoitumia Harun. Yote yanawezekana, lakini sio hii habari ya kwamba alitiwa jinga la moto kwenye ulimi na mambo mengine. Hayo tunayasema kwa sababu yamesemwa, si kwa sababu tunayaunga mkono. Na wakati mwingine kulinyamazia jambo alafu mtu akalikuta, hasa mbona mashekhe walikuwa hawatuambii kama na hili limetajwa? Sasa tunalitaja si kwa kuliunga mkono, kwa kulikataa. Tumeelewana vizuri hapo? Haelezi yote ndio yasema kuhusu kesi ya Nabii Musa, kwa sababu yeye ana chuki zake binafsi, pengine usalafia umemganda, ana mahasira, au pengine ana chuki za siasa za zamani za chama chake kilichokufa, basi anachanganya mambo. Sisi tuko kwenye kufundisha, hatuko kwenye mambo hayo. Hayo mambo yanakwenda, yakija, yanapita, akiondoka, ni dunia tu hii hii, isiwababaishe watu. Basi akasema akhi Harunu, na kakaangu Haruna, maana Haruna kwa mkubwa, wafsahu minni lisana, yeye ana fasaha kuliko mimi kwa ulimi, yani lugha yake ni ya fasaha kuliko yangu mimi. Na inawezekana tu kwamba Nabii Haruna alikuwa anajua zaidi kujieleza kuliko Nabii Musa, kwa sababu Nabii Musa pia kakulia nyumba kubwa, ni mtu wa maamri amri, hajui kubembeleza, hajui kufafanua sana, yeye anataka watu wote kama vile jeshi. Lakini Harun kakulia mitaani, anajua kufafanua, anajua kubembeleza, eh? Basi akasema akhi Haruna wafsahu minni lisana, Harun farsilhu ma'iya, mtume pamoja na mimi, mtume pamoja na mimi. Ridan ina tafsiri wa sambamba, sambamba, au wengine wanasema makusudi. Ili neno ridan linaweza kutafsiriwa sambamba au kwa makusudi. Yusaddiquni, anisadikishe, ende na mimi sambamba akanisadikishe, au ende na mimi kwa makusudi akanisadikishe. Yani awaambie watu Musa huyu ni nabii katumwa na Mwenyezi Mungu, kama hamjamfahamu na kufahamisheni mimi. Kwa sababu lipo tatizo, nimekwambieni Musa kalelewa ndani ya nyumba ya nani? Ya Firauni. Hata kama amekosana naye, wale watu wa Nabii Musa, watu wanyonge kawaida wanaweza wasimwamini, wakaambia inaweza kuwa mchezo wenu tu, mnataka mtutawale kwa namna nyingine, kakutuma Firauni. Umenifahamu vizuri hapo? Ni kama sisi Waislamu, mtu alikuwa anafanya kazi usalama taifa, alafu akastaafu, alafu anakuja kuwa imamu wa msikiti. Baadhi ya Waislamu wanaweza wasimwamini, nikisema huyu akuja kutuchunguza tu kwenye mashura, kwenye manini, wanapotafsiri watu, kwa sababu wameona kuwa katoka kwenye mahala ambapo wao walikuwa hawapaamini katika mawazo yao. Kwa hivyo hata akija kakaa nao wanaweza wasimwamini. Tumeelewana vizuri hapo? Au kama mtu alikuwa anapenda sana wanawake, alafu akatubu akaanzisha darsa ya kina mama, huyu ndo katubu au anataka kuwachapa kwa namna nyingine? Binadamu wanaweza wakakutilia wasiwasi. Kwa hivyo ridan, sambamba au makusudi, yusaddiquni, anisadikishe huyu Harun nachokisema watu waniamini kwa nimetumwa na Mwenyezi Mungu, basi na yeye mtume, yani mpelekee hasa jambo la wahi hasa, ajue kuwa na mimi nimetumwa ili tukafanye kazi pamoja.
Kwa hivyo unabii wa Harun kimsingi umeombwa na nani? Na Nabii Musa. Imeeleweka vizuri hapo? Nabii Musa alimuombea unabii nani? Nabii Harun. Jambo hili lina maneno sana baina yetu na baina ya kundi la Shia, kwa sababu kuna hadithi inaitwa hadithul manzila kwamba na Saidina Ali kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam ni sawa sawa na Harun kwa Musa, isipokuwa tu hakuna unabii. Darasa ijayo tutafafanua mengi haya insha Allah taala. Kwa leo tufike hapa. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.